Ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinion ya weka mkono juu.
Arata kana
Gũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Mikono juu. Gũtũragio nĩ kwĩyũmia
Ona ningĩ kwĩhinya.
Hapo ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ
wa gũkua ngoro na ihenya.
Korwo Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa aciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu na marĩa ciari a kawaida, era andũ we nĩ ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ. Hapa tu baba, hapa tu, hapa tu. Gũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Wewe ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ Wendu guoko igũrũ ũguo.
Wa gũkua ngoro.
Gũtũragio nĩ kwĩyũmia
Ona ningĩ kwĩhinya.
Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Wapi kelele ya baba? DJ, asante, asante. God bless you.
Asanteni sana. Thank you. Now, ladies and gentlemen, no, please, could you remain upstanding as we welcome the fifth President of the Republic of Kenya. Karibu sana, Mheshimiwa Rais.
Hello? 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 Andu a Thika muriega? Muriega rĩngĩ. Asanteni sana, mnaweza kuketi. Thengiũ muno. Thengiũ muno. Tuna furaha kurudi Thika tena. Tulikuwa na mazungumzo na Gavana Nyoro, alafu tukakubaliana ati kabla sijakwenda kwa mkutano wa mhadhara tupate fursa ya kuongea na viongozi wa Thika, wa Kiambu na Murang'a. Sasa manake unajua ukitaka daktari akitaka kutibu mtu mpaka apime, sio? Nilipeleka anko yangu kwa daktari, alikuwa mgonjwa. Sasa ni mzee, shida gani? Anaanza kuambia daktari tu, hii kitu daktari, natoka hapa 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 chini hapa, napanda kwa mgongo yangu, nakuja hapa, kifika kwa hapa kwa shingo yangu chungu sana, lakini kifika hapa kwa kichwa imejenga nyumba hapa. Sasa mimi nimemeza dawa mingi, lakini sasa naona hii sindano ninaweza kumaliza. Daktari anasema hapana mzee, lala pale. Sasa nachukua ile kitu anaweka hapa, sikia kiherehere, apime vile damu yako natembea. Ingine sasa akwambia wewe weka hii kwa kopa hapa, ingine chukua hii kwenda naye leta mkojo hapa, tutatoa damu. Maana yake mpaka ajue huyu jamaa shida yake ni nini, ni malaria au ni bilharzia au ni ukimwi au ni COVID. Sawa sawa. Ndio sababu tunasema tukifika tusikie kwa kinywa chao wale viongozi wa Kiambu. Sasa tumesikia vijana wamekohoa, wamesema shida yao ya vijana ni nini? Mingi sana ni opportunities for the youth. Ingine imekuwa ni people with disabilities. Vile mama ameongea hapa vile vile, amesema shida ya wale walemavu wako nayo ni shida ambayo sisi wenyewe tunaelewa. Ameongea juu ya mambo ya opportunities, mambo ya pesa mfukoni, tena akaongea juu ya mambo ya elimu. Tunafuta mama mboga ameongea juu ya mambo ya soko, shelter katika masoko. Ameongea juu ya mambo ya pesa, kufanya biashara na yale shida ambayo mama mboga wanapata. Wakulima wameongea juu ya mambo ya pesa ambayo ilikuwa inalipwa ya wakulima ya maziwa, ambaye wakulima wa Kiambu hawakupata. Tena wakaongea juu ya mambo ya competition kati ya bidhaa ambayo inatoka hapa na ile ambayo inatoka nchi jirani hapa. Hiyo ni shida ambayo hata waziri ameongea juu yake. Tena kwa wale jua kali vile wameongea wawakilishwe katika County Assembly, National Assembly mpaka Senate. Na vile vile mambo ya matibabu, wanawake wanapata ajali mingi zaidi watu wa jua kali. Sorry. Hiyo ni wa boda boda. Jua kali ni mambo ya access to capital. Pia unaweza kufanya biashara yao sawa sawa kama jua kali. Sasa yote tumeelewa. Sasa tumeelewa vizuri shida hapa. Mimi nilikuja hapa kama rafiki. Juzi tulikuwa huko Nyeri. Nyeri kule tulienda, tulialikwa na wazee wa Kikuyu. Nikakuja pale na wazee wa kutoka upande ile ya Nyanza na hata wakina mama, tukakaribisha vilivyo. Ukarimu tuliona kule Nyeri ilifurahisha kila mtu. Ile urafiki ambao unaona ni genuine kabisa. Tukakula mbosho, hata tukakula ile zingatwari, mpaka hata ile muratina tukakunywa. Hiyo ndio rafiki. Wale kutoka kule ziwani walikuja na samaki, walikuja na ile samuli kutoka huko chini, walileta vitu mingi kutoka huko ziwani. Hii ni kuleta urafiki baina ya watu wa Kenya. Hiyo ndio sababu sisi tulifurahi sana. Sasa leo hii kabla sijafika hapa nilikuwa nimeongea na ndugu yangu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Aliniambia nikifika hapa nilete salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Sasa pale tuko hapa tunaongea juu ya mambo ya Azimio. Na hii Azimio msingi yake ni ile salamu kati yangu na Uhuru Kenyatta. Na hiyo salamu hiyo haikukuja tu namna hiyo. Tumekutana, hapana. Tulikuwa tumepigana kwa kiwanja. Kwa kiwanja kabisa. Tumesema maneno mengi ya kisiasa dhidi ya kila mmoja wetu. Lakini baadaye tukaenda mpaka mahakamani. Sasa ikawa kuna chuki mingi baina ya watu wetu, wafuasi yake na wafuasi yangu. Watu wetu tunafanya maandamano katika mji huko, kila mji. Tena akasema boycott. Hatutaki mambo ya Safaricom. Hatutaki Bidco. Hatutaki Brookside na kadhalika. Sasa haya yote yalileta shida mingi zaidi. Uhuru wakaenda huko Kasarani, sisi tukaenda huko Uhuru Park. Sasa mambo ikawa mrao yaenda mrama. Wengine sasa wananiambia mimi sasa, sababu wewe umeshaapishwa, sasa sisi tutangaze uhuru wetu, tuanze kujitawala, tuchukue ushuru kwa watu katika eneo zetu zote, na tuchukue picha zote za Uhuru turundike mahali tuyachome. Nikaona hiyo tukifuata njia hiyo napeleka Kenya Somalia.
Uhuru akaambiwa Raila ameasi, yale kitendo amefanya ni treason, tumshike, tumshtaki, tupeleke Kamiti, tumnyonge. Uhuru naye akasema, hiyo itakuwaje bwana, mambo itakuwa mbaya. Ndio baadaye tukakubali kukutana juu ya mambo haya yote, tukaenda chini kwa historia. Imekuwaje sisi sasa wa Kenya kuna chuki mingi ya kikabila, ati Mkikuyu hawezi kufanya na Mjaluo? Kitu gani imefanyika? Tukaona wakati ile ambayo tulikuwa napigania uhuru, Jaramogi na Kenyatta walikuwa kama chanda na pete, wanalala namna hii. Mimi nimeona wakilala, Kenyatta pale, Jaramogi hapa. Kitu gani ilifanyika mpaka sasa kukamekuwa chuki namna hiyo? Maana yake hii imeathiri maendeleo. Watu wetu hawaelewani, watu wanapigana napingana. Tunawezaje kutibu hii ugonjwa kabisa? Basi tukaongelea, tukasema kama wewe unaweza kusimama pale, mimi nisimame hapa, tushikane, naweza kuunganisha hawa watu wetu wawe kama kitu kimoja. Turudia. Na hiyo ndio maana ya handshake. Tukasema hii handshake sio tu kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo, lakini makabila yote ya Kenya tuunganishe wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya handshake, na ndio maana ya Azimio. Na ndio sababu sisi tukafikiria, tukaweka ile jopo kazi kuzuru Kenya, kuuliza maoni ili walete pendekezo. Wakaleta BBI. Lakini wengine wakaanza kupinga. Wanapinga. Ati hakuna kitu mbaya na hii katiba, katiba ni nzuri zaidi. Nyinyi wenyewe walikuwa watu wakubwa na 2010 wakati wa referendum kulikuwa nyekundu na green, na yule Mr. Nyekundu si anajulikana alikuwa nani? Alikuwa nani? Si ndiye aliongoza wale ambao walikuwa wanapinga. Sasa nasema ati hakuna kitu mbaya na hii katiba ni nzuri sana. Sasa sisi tusema tunaweza kuboresha. A good thing can always be improved. Kwa sababu tukasema watu wengi wameona kama hapa viatu inawafinya. Hapa mimi niko hapa, najua nyinyi najua napenda kitu inaitwa one man one vote, one man one vote. Sio kama tungepitisha BBI, Kiambu County ingepata 9 billion shillings more ambayo imepoteza, ama sivyo? Lakini hiyo reggae imeenda tu half time, itarudi. Si tutarudisha? Tutarudisha reggae. Sawa. Nyinyi mnajua hapa Central ndio mnajua zaidi dhuluma ya mbeberu. Hapa ndio mzungu alikuja alikalia kabisa, akachukua mashamba kila mahali, kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon, inaitwa the White Highlands. Hapa nyinyi mnajua. Alafu baada ya uhuru watu wakakaa mambo ya kusettle watu, watu wakakaa settled. Hiyo mambo ya settlement ilikuwa chini ya Jaramogi. Jaramogi amepeleka watu huko pande ya Naivasha, huko Nakuru, huko Burnt Forest, mpaka kule pande ya Eldoret hapo. Sasa ni sababu tukisikia lugha kama ati ya madoadoa, madoadoa, shetani, shetani, hatuwezi kukubali mtu kuita Mkenya malingine madoadoa. Tunajua yale ambayo Tumeona vile watu walikuwa wanafanyika wakati ile wa ethnic clashes 92, 97 hata 2002 tuliyaona. Alafu tumekuwa hapa 2008 tumeona mtoto akishikwa kama ametoka kwa moto anarudishwa ndani ya moto. We cannot afford to allow that to happen again in our country. It will not happen. It will not happen under Uhuru's watch, and it will not happen under Baba's watch. Every Kenyan is a Kenyan and has a right to live in any part of Kenya. And you do not need to seek permission from any other Kenyan. Where they were talking is called Uasin Gishu County. Uasin Gishu is a clan of the Maasai. They are living in Transmara. They were the original inhabitants of Eldoret and all that area called Uasin Gishu. They were removed by the colonialists to pave way for large-scale farming in that area. So if you're talking about indigenous citizens of that area, then go out to Narok and get the Uasin Gishu clan to go back and resettle where they are. You cannot yourself, you are a settler there. And then you say, kuna madoadoa. Madoadoa gani? Hakuna madoadoa. Every Kenyan must live in any part of the country. Wakikuyu wanaweza kuishi huko Migori, kule kwa Junet. Huyu Junet ni Msomali kutoka Mandera. Yeye ndiye mjumbe wa Migori, Suna East huko Migori. Si unaona hiyo? Shakil Shabiri yuko hapa. Wapi Shakil? Alikuwa round. Huyo ni Muhindi kutoka Pakistan. Ndiye mjumbe wa Kisumu Town East. Eh? Sasa wewe unasema mjumbe mwingine ambaye ni Muhindi vile vile sema atarudi Punjab. Hiyo ni kitu gani? Hiyo ni kitu gani? Those kind of utterances are things we do not want to hear in a free and independent Kenya. Everybody is a settler in Kenya. Wajaluo hata Wakalenjin walitoka huko pande ya Sudan. Wakikuyu, Wakamba na wengine walitoka huko pande ya Cameroon, Congo huko. Tumekutana hapa. Tuko wa Kenya sasa. Sio. We are here not through invitation of anybody. We are here because we are here and because we are Kenyans. Ama sivyo? Hiyo ni mambo ya urafiki na ndio sababu mimi na Uhuru tulisalimiana. Mimi nimefanya na kazi na Uhuru wakati tulikuwa ile Grand Coalition Government. Uhuru alikuwa assistant minister wangu. Tumefanya naye kazi mzuri zaidi, akawa minister finance.
Amefanya kazi nzuri kabisa pale katika wizara ya finance. Lakini katika ile term yake ya kwanza niona mambo yana sheta sheta ambayo haikuwa vile Uhuru mimi najua. Kwa sababu alikuwa na kwa heo. Hello? Hello? Inawezekana. Azimio. Azimio. Asante. Shetani najua ameshindwa. So as I was saying, I said something was not right. Then now I got to know that Uhuru was being held hostage by forces who wanted him to fail, and then to later on come and claim credit over those failures. But you can see when he started now working properly in his second term, there's quite a lot that has been achieved in terms of infrastructural development. Those with eyes, ndio wale ambao wana macho wanaweza kuona. Now I want to assure you, those kind of works which are ongoing will be continued. Everything else will be continued. We know there are other things and we want to do more. In this region has great potential. People in this region are very good farmers about tea, coffee, pyrethrum, dairy farming. Now you have also avocados, which have also come, potatoes, flowers, and so on and so forth. People given proper opportunities in terms of inputs to the farms and also the marketing opportunities. This area can be very, very rich area. And we do value addition to the products coming from the farms. In the 70s, this town where we are today, Thika, was known as the industrial town. There is a sign as you enter the town there, you're entering your industrial town of Thika. Those industries died during that other period of time. But Thika can be transformed and become really, truly an industrial city. I'm saying this as an engineer and somebody who has also really lived in an industrial city. And you know the kind of potential that this city has. So we can do very many things here in Thika, and this will create a lot of employment for the people, particularly for the youth in our country. We are talking about massive youth unemployment. We need to give our youth proper opportunities. Proper opportunities. I mentioned that we are talking about, first, don't waste any child. The child will get equal opportunity irrespective of the socio-economic status of the parents. From the nursery, through primary, secondary, tertiary, up to university, to be able to realize their potential. And after that, they should be able to get meaningful, gainful employment. Those who are seeking employment, not pushing wheelbarrows. But those who want to go into business, access to capital, that they can be able to get capital to start their businesses. This is the direction we want to go. And we want to work very closely with the people of this region. It has been said, Raila ni mkaragosi, a puppet of the rich. At the people of Mount Kenya Foundation wanamuunga mkono, wamepeleka yeye sijui huko Safari Park, ati yeye ni a puppet of the rich dynasty. No. What we're talking about is, in any other society, there must always be those who are owners of capital, those who are working. But then, you do not deprive those who have in order to feed the poor. You give opportunity for the poor to also become rich. That is what we want to do. So we encourage those who are working, who are employers, to be able to continue to produce wealth, to pay salaries, good salaries, and pay taxes to the government, so that the government can provide services to the people. So we must be able to actually protect our other middle class, as we also encourage other people. China has been able in the last 35 years to move 300 million people from poverty to middle income status. We want our middle income group to grow. We want to grow our middle income group. So by giving more opportunities to the people. And that's why even MSMEs, we say we want to give them access to capital and protect them so that they can be able to grow. That's what we are talking about. And in this, I think we are together. We are together. Are we together? Are we tuko pamoja? Tuko pamoja? So I don't want to go very much, much beyond this point. I just want to say, mimi nimekuja kwa Adhoni. Si mimi ni mdhoniwa? Eh? Niko hapa, Junior yuko hapa. Where Junior? This is Raila Junior huyu. Ameoa hapa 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 Murang'a. Tunaona hapo? Na yule Fidel alioa kutoka hapa Kiambu. Mimi niko na wajukuu ambao wanatoka hapa, damu ya hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anasema Raila hawezi kupanda mlima. Simepanda. Na yeye anatembea na wheelbarrow. Na Raila ni tingatinga. Tingatinga na wheelbarrow gani ambayo anaweza kupanda milima zaidi? Eh? Si nitapanda, mtapanda, sio? Tuko pamoja na nyinyi, we will be there, we will work together, and I'm sure when we win, we get form a government, we will form a government together. So me, I'm not looking for followers, but I'm looking for partners. Tutatembea pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Azimio. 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 Asanteni sana.